Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tena wana Padre Pio, tunashukuru Mungu kwa siku ya leo, nashukuru Mungu kwa ulinzi na kwa baraka nyingi ambazo Mungu ametujalia. Tuendelee kumtumainia Mungu, tuendelee kusali na tuendelee kuweka imani yetu kwake Mwenyezi Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Tusali na tusali zaidi. Unaposali zaidi, Mungu naye anatenda mambo zaidi katika maisha yako. Unapolegea katika masala, sio vizuri. Sisitiza maombi katika maisha yako ya kila siku. Tumsifu Yesu Kristo. Tunaenda kupata somo kutoka kitabu cha Hesabu sura ni 31 kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 12. Mwenyezi Mungu aliongea na Mose akamwambia, walipize kisasi wa Midiani mambo waliowatenda Waisraeli, kisha wewe utafariki. Basi Mose akazungumza na watu akawaambia, watayarisheni watu kwa vita waende kuwashambulia Wamidiani kumlipizia Mwenyezi Mungu kisasi. Kutoka kila kabila la Israeli mtapeleka watu 1,000 vitani. Basi watu 1,000 walitolewa kutoka kila kabila miongoni mwa maelfu ya Waisraeli, jumla wanaume 12,000 wenye silaha. Mose aliwapeleka vitani chini ya uongozi wa Finehasi mwana wa kuhani Eleazari, akiwa na vyombo vya mahali patakatifu na tarumbeta za kutoa ishara. Waliishambulia nchi ya Midiani kama Mwenyezi Mungu alivyomwamuru Mose, wakawaua wanaume wote. Miongoni mwa watu hao waliouawa kulikuwako wafalme watano wa Midiani: Evi, Rekemu, Suri, Huri na Reba. Vilevile walimuua Balaamu mwana wa Beori. Waisraeli waliteka nyara ng'ombe, kondoo na mali yao yote, miji yao yote, makazi yao na kambi zao zote waliziteketeza kwa moto. Walichukua nyara zote na mateka yote ya watu na ya wanyama, wakampelekea Mose na Eleazari na jumuiya yote ya Waisraeli iliyokuwa kambini katika nchi tambarare za Moabu ng'ambo ya Yordani karibu na Yeriko. Neno la Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Kumlipizia Mwenyezi Mungu kisasi. Tumsifu Yesu Kristo. Wana Padre Pio. Kumlipizia Mwenyezi Mungu kisasi. Tumsifu Yesu Kristo. Tuko na watu wateule, tuko na taifa teule, watu ambao Mungu amewekea mkono. Kuna taifa teule ambalo Mungu amelichagua, ni taifa lake, ni watu wake. Watu kama hawa ukiwaguza, ukiwafanyia chochote, usifikirie imeenda. Usifikirie imeenda. Usifikirie imeisha bure. Usifikirie imeisha bure. Mungu mwenyewe anafuatilia. Hauwezi ukatesa watu wake Mwenyezi Mungu, hauwezi ukatesa Waisraeli ukawafanyia mambo mabaya ukafikiria imeisha tu. Mungu hatakubali mambo kama hayo. Wamidiani waliwatendea Waisraeli mambo mabaya. Waliwatesa, waliwashambulia, waliwadhulumu kwa njia moja nyingine. Kwa kufanya hivyo walimkosea Mwenyezi Mungu. Kwa kufanya hivyo waliingia kwenye vita na Mwenyezi Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Kuna watu wako kwenye vita na Mwenyezi Mungu kwa sababu wamekuguza wewe, kwa sababu wamekuguza wewe mwana Padre Pio. Unapoanzisha vita na taifa lake Mwenyezi Mungu, unapoanzisha vita na watu ambao wanampenda Mwenyezi Mungu, watu ambao wamejitolea, wameteuliwa na Mwenyezi Mungu, Unakuwa umeanzisha vita na Mwenyezi Mungu mwenyewe. Jiandae, Mungu lazima atasema, lazima kisasi atadai alipiziwe nini kisasi, kwa sababu hakufurahia mambo ambayo watoto wake walitendewa au mambo ambayo waliwafanyia haikuwa mzuri. Kwa hivyo Mungu atafanya nini? Atalipiza kisasi. Tumsifu Yesu Kristo. Siku ya leo Mungu anaambia Mose akazungumze na watu, watayarisheni watu kwa vita, waende kuwashambulia Wamidiani, kumlipizia Mwenyezi Mungu kisasi. Tayarisha watu, ninawaandaa kwenda kwenye vita, ninawaandaa kwenda kwenye kulipiza kisasi, ninawaandaa kwa sababu yale ambayo tumetendewa sio mazuri, yale ambayo Wamidiani wametutendea sio mazuri. Ni wakati wetu wa kwenda kulipiza nini? Kisasi. Ni wakati wetu. Mungu anasema tutoke twende tukalipiza kisasi. Kutoka kila kabila la Israeli mtapeleka watu 1,000 vitani. Yaani kila kabila, hakuna kabila litabaki. Sisi ndio tumedhulumiwa, sisi ndio tumefanyia vitu vibaya. Kumbe walipokuwa wanatufanyia mambo mabaya walikuwa wanamuumiza Mwenyezi Mungu. Walikuwa wanamuumiza nani? Mwenyezi Mungu. Walikuwa wanamfanyia Mungu vitu ambavyo sio. Kwa hivyo ni wakati wa kwenda kulipiza, kumlipizia Mwenyezi Mungu Wamidiani. Tumsifu Yesu Kristo. Kuna watu wamefanya vitu vingi juu ya maisha yako. Kuna watu wamekutesa kwa njia moja nyingine. Kuna watu wamekudhulumu. Kuna watu wamekunyima haki yako. Kuna watu wamekalia kile ambacho ni chako, wamekudhulumu. Mungu hajafurahia. Kuna mahali hata haki yako imefungiwa. Kuna mahali hata haki yako imefanya nini? Imefungiwa. Tunaenda kudai, tunaenda kuitisha, tunaenda kuiregesha. Watu hawatakatalia kile ambacho ni chetu. Watu hawatatutesa na tuende bure, tupotee tu bure kama kondoo. Hapana. Mungu anasema tunaenda kulipiza kisasi. Mungu amesema kwamba hata ulikuwa unamguza yeye, walipokuwa wanakutesa wewe, walikuwa na kama walikuwa wanashika mboni jicho la Mungu, na kila kabila linatoka. Hakuna mtu kubaki ndani, kila kabila linatoka. Na tunatoka na silaha zetu. Tunapoenda kulipiza ya Mungu kisasi, tunatoka na silaha zetu. Tumsifu Yesu Kristo. Tunatoka na nini? Na silaha zetu. Tunatoka na silaha zetu. Watu wametufanyia vitu ambavyo sio. Watu wametudhulumu. Watu wametutesa. Watu wametunyima maisha. Watu wametunyima mshahara. Wametufanyia vitu ambavyo sio. Tunaenda kupigana. Silaha zetu ziwe katika mkono. Tukisoma barua ya Mtakatifu Paulo kwa Waefeso sura ya 6 kuanzia mstari wa 10 inasema hivi: hatimaye nawatakeni muwe imara katika kuungana na Bwana na kwa msaada wa nguvu yake kuu. Vaeni silaha anazowapeni Mungu mpate kuzipinga mbinu mbaya za Ibilisi. Maana vita vyetu si vita kati yetu na binadamu, bali ni vita dhidi ya jeshi ovu la ulimwengu wa roho. Tunapigana na watawala wakuu na wenye nguvu wanaomiliki ulimwengu huu wa giza. Kwa sababu hiyo, vaeni silaha za Mungu ili siku ile itakapofika muweze kuyapinga mashambulio ya adui, na mkisha pigana mpaka mwisho mtakuwa bado imara. Tumsifu Yesu Kristo. Kumbe vita zetu ni vita za kiroho. Kwa hivyo tunavaa silaha za kiroho kwa sababu tunapigana kiroho. Tunapigana kiroho. Pigana kiroho, sali, kuwa mama wa sala, mwana padre pia wa sala, kijana wa sala, mtu wa sala. Acha sala zikakupiganie vita zako zote. Acha maombi ikakupiganie vita zako zote. Ukisali, ukiomba, utashangaa jinsi Mungu atakavyoenda kukutetea katika kila jambo ambalo unafanya. Ukisali, ukimtumainia Mungu, tumia Biblia. Ambia Mungu, hii Biblia nimeshika, ninaomba na ahadi zako. Ulisema utanipigania, ulisema utanitetea, ulisema kwamba unanitangulia kwenye vita, na Mungu atakutangulia. Na Mungu atakutetea dhidi ya Wamidiani. Kumbuka Wamidiani wametutesa sana. Wamidiani wametuharibia maisha. Wamidiani wametufanyia vitu ambavyo sio. Lakini sasa tunataka watu wenye silaha. Nataka watu ambao wameimarika kiroho. Watu ambao wameimarika kiroho. Mwana Padre Pio, wewe umeimarika kiroho. Wewe nakutegemea wewe kwenda kwenye vita. Sitaki watu waoga. Hatutaki watu waoga. Tunataka watu ambao ni jasiri, wako tayari kwenda kupigana, wako tayari kwenda kupambana, wako tayari kwenda kupambana na kupigana. Mungu naomba akatupe hiyo neema. Mungu akatujaze na hizo neema. Uwe na silaha zako katika mkono. Tumsifu Yesu Kristo. Kuna Wamidiani wengi ambao nitakani tuende kulipiza kisasi. Watu walikuroga, watu walikufanyia vitu za uchawi, watu walifunga maisha yako, walifunga uchumi wako, walikuharibia kazi, walikuharibia maisha. Hao watu wote ni Wamidiani, tunawakusanya, tunaenda kulipiza kisasi. Kwa hivyo maombi ya leo ni ya kupambana. Tunarudisha sasa. Watu wametuchezea, wamesukuma vitu kwetu, wamesukuma magonjwa kwetu, wamesukuma vitu ambavyo sio mzuri kwetu, sisi ndio tunateseka. Tunakataa kuteseka, tunalipiza kisasi. Tunamlipizia Mungu. Mungu amesema ni amri kutoka kwa mikono za nani? Za Mwenyezi Mungu. Na Mungu akisema, amesema. Hawezi pingana na Mwenyezi Mungu. Hawezi anza kuleta mdomo yako hapo unaongeongea na Mungu ameamurisha vitu. Mungu akishaamurisha jambo, ameliamurisha. Ni lazima tulitekeleze. Amina, lazima tulitekeleze. Tumsifu Yesu Kristo. Imani yako kwa Mwenyezi Mungu ni silaha. Rozari yako katika mkono ni silaha. Biblia yako katika mkono ni silaha. Kikundi chetu cha sala wana Padre Pio, hiyo ni silaha. Unapokuwa na maji ya baraka kwa nyumba ni silaha. Rozari silaha. Msalaba silaha. Unaposoma misa takatifu ni silaha. Unapoingia katika novena ni silaha. Hizi silaha zote zikusaidie kupambana. Usiwe unaumia ila hali uko na silaha. Watu wanatuchezea. Tumsifu Yesu Kristo wana Padre Pio. Tumeacha watu wanatuchezea, tumeacha watu wanatukanyaga na matope, wanatufanyia mchezo, mzaha.
Tunafanya hata wanafikiria Mungu wetu hana nguvu. Tumewafanya wafikirie Mungu hana nguvu. Tumewafanya wafikirie kwamba tukisali hakuna chenye tunapata. Malaika wako kutuhudumia. Malaika Mikaeli wa vita, muitishe kwamba nenda kapambane na watu. Chochote ambacho kiko mbele yako, tuma malaika, watakufanyia kazi. Mambo ambayo inakuja kukuangamiza, tumia malaika wako, watakatifu wako. Sali, omba nia ya misa. Hii nia yangu ya misa ni special, naombea hili na hili, napitia kwenye hii vita, naomba nikapiganiwe. Utashangaa mambo ambayo Mungu atafanya. Tumsifu Yesu Kristo. Kumbukeni stori ya Danieli. Aliposali Mungu akajibu maombi yake. Malkia, mfalme wa Persia akasimama barabarani akampinga kumzuia malaika asimfikishie. Lakini kwa sababu Danieli alikuwa anaendelea kuomba, Mungu akatuma malaika Mikaeli wa vita akaja akapambana. Malaika akapita akafikisha ujumbe kwa nani? Kwa Danieli. Vita za kiroho. Vita za kiroho. Jamani, tuko kwenye vita za kiroho. Kwa vile tuko kwenye vita za kiroho, lazima tupambane nini? Kiroho. Vita ambavyo tunapitia, ukienda kimwili hautashinda. Ukisema unataka kupigana kimwili, hautashinda. Utabaki unateseka, utabaki unaumia, utabaki haupigi hatua. Maadui zako watabaki wanasherekea, watu ambao wanakutesa watabaki wanasherekea, watu wanaokudhulumu watabaki wakijipiga kifua kwamba tulisema, tumefanya, sijui nini. Na wewe, ila hali wewe ambaye unasali, wewe ambaye unatakana usali, kwa sababu hujafanya kazi yako ya kusali, vita umelemewa. Tumsifu Yesu Kristo. Sala. Kumbukeni Mose alipokuwa anainua mikono, Waisraeli walikuwa wanashinda. Akiweka mikono chini wanashindwa. Tumsifu Yesu Kristo. Kuinua mikono ni ishara ya sala. Walipokuwa wanasali, vita vinakuwa rahisi. Sasa mimi na wewe wana Padre Pio tunapitia kwenye vita vingi, tumepigwa vita vingi. Tutumie silaha ya maombi. Silaha ya maombi. Ujue watu ambao wanatudhulumu, ukitumia silaha ya panga, chuma, uende upige mtu, utashtakiwa. Lakini ukisali mambo itatendeka tu. Hakuna mwenye atakuja kusema oh, niliumwa mtu aliumwa kwa sababu wewe ulisali. Oh, mtu alikufa kwa sababu ulisali. Wewe umesali, litakalofanyika lifanyike. Amina. Ndiyo, ni Mwenyezi Mungu afanye nini? Ameamurisha. Mwenyezi Mungu amefanya nini? Amesema litendeke. Sasa Mungu anapotueleza mambo tuyashike. Tunaposema tunaenda kusali, tusali. Tumsifu Yesu Kristo. Tusali. Tusilegee. Tumeteswa kwa muda mrefu. Tumefanyiwa vitu vichafu kwa muda mrefu. Wametushambulia kwa muda mrefu. Hatutakubali tena huo upuzi. Hatutakubali tena watutese. Hatutakubali tena watufanyie vitu ambavyo sio mzuri. Tumsifu Yesu Kristo. Hatutakubali tufanyie vitu ambavyo sio mzuri. Mose aliwapeleka vitani chini ya uongozi wa Finehasi mwana wa kuhani Eleazari, akiwa na vyombo vya mahali patakatifu na tarumbeta za kutoa ishara. Tumsifu Yesu Kristo. Angalieni vile Mose alipeleka hawa Waisraeli kwenye vita. Aliwapeleka na vyombo vya mahali patakatifu. Ni rozari, ni msalaba, ni hizo vitu na tarumbeta za kutoa ishara, tarumbeta za kusifu Mungu. Jamani, tumsifu Yesu Kristo. Kuna vita vingine, kuna vita ambavyo tunashinda kwa sababu tunamsifu Mwenyezi Mungu.
Tunapomsifu Mwenyezi Mungu tunashinda vita. Tusipomsifu Mwenyezi Mungu, tunapoenda kwenye vita hatumsifu Mwenyezi Mungu. Unajua, unapomsifu na kumshangilia Mwenyezi Mungu, inaonyesha namshangilia Mungu na kumsifu Mungu kwa sababu najua anaenda kunipa ushindi. Kwa sababu najua ushindi unaenda kuingia katika mikononi mwangu. Kwa sababu najua kuna jambo anaenda kufanya katika mikononi mwangu. Ndio maana wanataja maneno ya tarumbeta zinapigwa kwa kumsifu na kumshukuru Mungu. Angalia timu ya Yehoshafati aliposhambuliwa, Mungu akamwelezea cha kufanya, akauliza Mwenyezi Mungu nifanye namna gani? Akamwelezea. Wakati wa kuenda kwa vita akapanga wanamasifu mbele, watu wa kusifu mbele na matarumbeta na kuimba nyimbo za sifa, na watu wa vita nyuma. Walipofika huko Mungu, walipokuwa wanaenda, Mungu akawavuruga akili maadui zao. Alipowavuruga akili wakafanya nini? Alipowavuruga akili wakafanya nini? Wakaanza kuuana wao kwa wenyewe, wenyewe kwa wenyewe. Na Yehoshafati alipofika na timu yake akapata maiti imetapakaa. Yaani walichukua ushindi bila kupigana kwa sababu ya sifa. Kwa sababu ya sifa. Nasema sifa ni chakula cha Mungu. Sasa hata wewe wakati mwingine anza kushukuru Mungu, anza kumsifu Mwenyezi Mungu kwa ushindi ambao anaenda kukujalia. Anza kumsifu Mwenyezi Mungu, anza kuimba nyimbo za ushindi, kwa sababu sisi ni washindi, sisi ni victorious, tunamtumikia Mungu aliye hai. Amina. Wakati mwingine hata kwa nyumba ukiona mambo haiendi vizuri, eka nyimbo za sifa, anza kusifu Mungu. Naomba Mungu akaweke hiyo neema ya kumsifu. Naomba Mungu akaweke hiyo neema ya kufanya nini? Ya kumsifu, ili sisi sote tuwe watu wa kumsifu nani? Mungu. Tuwe watu wa kumsifu Mungu. Ninasema tunapomsifu Mungu anatupigania. Tunapomsifu Mungu anatutetea. Tunapomsifu Mungu anatufungulia njia. Tunapomsifu Mungu anafanya mambo mengi katika mikono mwetu. Tumsifu Yesu Kristo. Sifa. Wana Padre Pio, tuwe na ulimi wa kumsifu Mwenyezi Mungu. Tusiwe tuna ulimi wa kulalamika kila wakati kwamba sijapata, sijafanyiwa, sijapona, sijafanya nini, au ulimi wa kukata tamaa. Tuwe na ulimi wa kumsifu na kumshangilia Mwenyezi Mungu. Mara nyingi tumekuwa kwenye huduma hata kabla sijaanza kuombea watu, naambia watu anzeni nyimbo za sifa na kumshukuru Mwenyezi Mungu. Unaona vitu vimeanza kutendeka tayari. Na watangazieni ukweli, yaani sifa hufanya Mungu hushuka, utukufu wa Mungu hushuka. Mungu mwenyewe hufika hapo ili apokee sifa zake, kwa sababu sifa sio zetu. Sifa ni za nani? Za Mwenyezi Mungu. Sifa na utukufu ni wa nani? Mwenyezi Mungu. Hata tunapofanya huduma, tunapofanya nini, mambo yote ambayo inatendeka, sifa na utukufu vinamrudia nani? Mwenyezi Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo tena. Kwa hivyo chukulia sifa kama silaha yako wewe kama mwana Padre Pio ya kwenda naye wapi? Vitani. Walishambulia nchi ya Midiani kama Mwenyezi Mungu alivyomwamuru Mose, wakawaua wanaume wote. Tumsifu Yesu Kristo. Walishambulia nchi ya Midiani kama jinsi Mwenyezi Mungu alivyoamuru Mose, na wakaua wanaume wote. Walishambulia kulingana na maagizo ya Mwenyezi Mungu. Je, wewe unatii na kufuata sheria na maagizo yake Mwenyezi Mungu? Kwa sababu ukifuata maagizo na sheria yake Mwenyezi Mungu utakuwa mshindi. Usiende tu kupigana vita bila kumsikiliza Mwenyezi Mungu. Usiende kupigana tu vita bila kujua Mungu anataka nini. Usiende kupigana tu vita bila kujiuliza, je, Mungu anasema nini katika hili? Wakati mwingine watu wanajiingiza kwenye vita bila kumuuliza Mungu, nifanye nini? Unaanzisha vita kwa nyumba yako bila hata kuuliza Mwenyezi Mungu nifanye nini. Unaanzisha vita na majirani zako bila hata kumuuliza Mungu nifanye nini. Muulize Mwenyezi Mungu, kwa sababu yeye ndiye anaenda kupigania. Na unapouliza Mwenyezi Mungu atakupa maagizo, atakupa maelezo ya kufuata. Hayo ndio utafuata. Mara nyingi unaposoma Biblia unasikia Mungu anasema msishambulie kutoka hapa, but wazungukeni, shambulieni hapa. Fuata haya maagizo. Inamaanisha ukishambulia kutoka mahali penye wewe unataka utashindwa, lakini ukienda pale penye Mungu anataka utashinda, kwa sababu umefuata maagizo ya nani? Ya Mwenyezi Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Naomba tuwe watu wa kutii na kufuata maagizo ya nani? Ya Mwenyezi Mungu tunapoingia katika vita. Kwa hivyo kumbukeni, vita vyetu ni vya kiroho. Vita vya kiroho. Wakati mwingine Mungu atakupa ujumbe, kafunge hili jambo, sali, funga na usali kwa siku 3, funga na usali kwa siku 7, funga na usali kwa siku 9, funga na usali kwa mwezi mzima. Au atakwambia tu toa sadaka, hii maneno imeisha. Utafuata maagizo ambayo Mungu amekuambia. Na unapofuata haya maagizo, utashangaa vitu ambazo Mungu anaenda kutenda katika mikononi mwako. Tumsifu Yesu Kristo. Mungu atatenda mambo makubwa. Mungu atashangaza watu. Usicheze na Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo waliwaua wanaume wote. Tumsifu Yesu Kristo. Ukisikia wanaume wote wameuawa, inamaanisha huo ukoo hautaendelea. Inamaanisha nguvu zao zote zimeondolewa. Kumbe tunaposhambulia watu, nenda kwenye nguvu zao. Kwenye nguvu zao. Kama ni wachawi, shambulia ngome zao, vunja vibui zao, enda kule ambako wanaficha vitu zao za baharini, ziharibu zote. Zile manyoka ambazo wameweka, ziharibu zote. Zile vitu ambazo wameweka katika nyumba, ziharibu zote. Unapoziharibu zote, utashangaa mambo ambayo Mungu atakutendea katika maisha yako. Tumsifu Yesu Kristo. Tumainia, mtumainie na mtegemee nani? Mungu. Mtumainie na mtegemee Mungu. Wanaume wote walimalizwa. Maliza nguvu zote za maadui wako, za Wamidiani wako. Kila mtu ako na Wamidiani wake. Usiku wa leo ni wa kulipiza kisasi. Watu wasikuchezee. Watu wasichezee watoto wako. Watu wasichezee kazi yako. Watu wasichezee maisha yako. Wewe ni mtoto wa Mungu. Wewe ni mtoto wa Mungu. Vile wewe ni mtoto wa Mungu, watu wasikuchezee, watu wasikusumbue. Vile wewe ni mtoto wa Mungu, msikilize Mwenyezi Mungu unapoenda kwenye vita. Na kwa sababu walimsikiliza Mwenyezi Mungu, Waisraeli waliweza kuiteka nyara ng'ombe, kondoo na mali yao yote, miji yao yote, makazi yao na kambi yao zote waliziteketeza kwa moto. Walichukua nyara zote na mateka yote ya watu na ya wanyama, wakampelekea Mose na Eleazari na jumuiya yote ya Waisraeli iliyokuwa kambini katika nchi tambarare za Moabu, ng'ambo ya Yordani, karibu na Yeriko. Tumsifu Yesu Kristo. Jamani, Mungu amesema leo tunalipiza kisasi. Watu wametutesa, watu wametufanyia vitu vingi ambavyo sio mzuri. Ni wakati wa kulipiza kisasi. Walipokuwa na Mungu ndiye ameruhusu. Mungu ndiye ameruhusu. Sasa maombi ya leo ni maombi ya fire, maombi ya kulipua. Watu ambao wanafunga kazi yetu, Watu ambao wanafunga maisha yetu, wanafunga afya zetu, wanafunga uzazi wetu, wanafunga maendeleo na uchumi wetu, wanafunga maisha yetu ya kiroho, wanataka wafunge vipaji ambazo Mungu ametupa, wametaka wafunge tu maisha yetu isonge mbele, wanataka waingilie wafunge mahusiano yetu na Mwenyezi Mungu. Tunaenda kulipiza kisasi. Wamefanya tu maisha yetu imekuwa magumu, tumekuwa tukiteseka, tukiumia kila wakati, tunaenda kuachilia fire. Tunaenda kuachilia fire ili fire ya Mungu ikafanya kazi. Naenda kuachilia fire. Na naamini Mungu anaenda kutenda. Naamini Mungu anaenda kufungua njia. Naamini Mungu anaenda kutuweka vizuri. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa vile tunamtumainia na kumtegemea Mungu, mambo makubwa ya Mungu inaenda nini? Kutendeka. Tumsifu Yesu Kristo. Yaani, sali maombi ya vita. Leo ni maombi ya vita. Usikubali watu wacheze na afya ya watoto wako, watu wacheze na afya yako, afya ya mume wako, afya yako mwenyewe, uchumi wako, maisha yako, maendeleo yako, miradi zako, maendeleo ya watoto wako, watu wacheze na, usikubali. Kataa kabisa, kwa sababu tunaenda kuwasha fire. Kataa kabisa hizo vitu. Naomba tu ulinzi wa Mungu uonekane juu ya maisha ya kila mmoja wetu. Mungu akasimama na sisi. Tumsifu Yesu Kristo. Tunaenda kusali kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Katika jina takatifu la Kristo, naitisha nguvu za Roho Mtakatifu, naitisha moto wa vita, naitisha malaika wa vita katika maombi yetu ya leo, wakaingia katika kila mwana Padre Pio, watakatifu wa vita. Siku ya leo Mungu ametuambia tunalipiza kisasi. Tunamlipizia Mungu kisasi. Watu wamefanyia Waisraeli mambo mabaya, watu wamewadhulumu, wamewatesa, wamefunga maisha yao, wamefanya maisha yao isisonge mbele. Siku ya leo tunasambaratisha mipango zao zote, tunashusha fire, inaharibu mipango zao zote, inaharibu kazi zao zote, ratiba zote za Wamidiani, aina yote ya Wamidiani ambao walikuwa wanatutesa, ambao walikuwa wanaingia katika maisha yetu, ambao walikuwa wanataka kutudhulumu kwa njia moja nyingine, ambao walikuwa wanatudhulumu, wametudhulumu, wamefanya maisha yetu imekuwa magumu, wamefanya kila wakati tunalala tukilia, tukitoa machozi, wametutumia nguvu za giza, wametutumia vitu za kishetani. Tunaanza kusambaratisha mambo yao yote, tunaanza kuharibu mambo yao yote. Haina mamlaka juu ya maisha yetu, haina mamlaka juu yetu. Njia zetu Mungu anatufungulia. Vile tunamtumainia Mungu, vile tumeweka imani yetu kwake Mwenyezi Mungu, naomba Mungu na akafungue njia zetu. Naomba Mungu na akafungue njia za kila mwana Padre Pio. Waliotushambulia, waliotufanyia vitu vibaya, tunakataa sasa, tunasambaratisha ratiba zao zote, tunaharibu mipango zao zote, tunalipiza kisasi yale ambao walitutendea, ni Mungu sasa na anatenda kwao. Hizo mauchungu, machozi ambayo tumekuwa tukilia kila wakati, na sasa inaenda, hao ndio wanaenda kulia, kwa sababu walipotutesa, yale ambao walitufanyia ilituharibia maisha, yale ambayo walitufanyia ilifanya tusisonge mbele, ilifanya tushinde tukiumia kila wakati. Tuna cancel zote in the mighty name of Jesus. Tunaharibu zote katika jina takatifu la Kristo. Damu ya Kristo ikafanya kazi, damu ya miujiza ya Mwenyezi Mungu ikafanya kazi. Mungu, tunakutumainia wewe, tunakutegemea wewe. Naomba tu ukatende, naomba tu ukaimarishe, naomba tu ukafungue njia, naomba tu ukatuweke vizuri. Giza lolote, chochote ambacho ulikuwa unatumia kwetu, tunazicancel zote. Mungu, umetuwekea silaha ya sala, silaha ya neno la Mungu, silaha ya sakramenti za kanisa. Umetuwekea silaha katika mikono zetu. Ndio hiyo silaha tunaitumia kukataa na kuharibu mambo ya kishetani, kukataa na kuharibu nguvu za kishetani, kukataa na kuharibu mambo ya kufuatiliwa. Tuna cancel zote in the mighty name of Jesus. Mungu, naomba ukatende na ukatende miujiza mikubwa katika maisha yetu. Fungua njia za watoto wako, waeke vizuri. Tunaachilia sasa maendeleo. Mmeteswa, mmeteswa kwa muda mrefu, vile tumelipiza kisasi, tunaachilia maendeleo. Naachilia afya mzuri ya mwili na roho, naachilia maendeleo ya kikazi, naachilia maendeleo ya kifedha, Naachilia ushindi, naachilia na uponyaji wake Mwenyezi Mungu katika mikono mwenu. Mungu tuna akawalinde, Mungu tuna akawaimarishe. Mambo inatendeka, miujiza mikubwa yake Mwenyezi Mungu inatendeka. Nakataa mabaya yote, nakataa aina yote ya visirani. Mnafunguliwa mwili na roho, mnapata ushindi na kupata mazuri mengi kutoka mikono zake Mwenyezi Mungu. Huyu Mungu ambaye mnamtumainia, naomba tu akatende mema katika maisha yenu. Naomba tu akatende mema katika maisha yenu yote ya kila siku. Anzeni tu kupokea ushindi, anzeni kupokea mazuri, anzeni kupokea neema nyingi kutoka mikono zake Mwenyezi Mungu. Malaika na watakatifu watupiganie. Mama Bikira Maria, wewe ambaye ulimkanyaga nyoka, wewe ambaye ulishinda shetani, naomba ukatupiganie katika maisha yetu. Tupiganie katika kila jambo. Nashukuru Mungu Baba, nashukuru Mungu Mwana, nashukuru Mungu Roho Mtakatifu. Padre Pio, fikisha majina zetu kwa altari yako Mwenyezi Mungu. Watu wametutendea vitu ambavyo sio, Mungu mwenyewe akatulipizia kisasi. Fikisha majina zetu kwa altari yako Mwenyezi Mungu. Mama Bikira Maria, endelea kutuombea. Tuombee ushindi, tuombee mazuri na tuombee mema mengi kutoka mikono zake Mwenyezi Mungu. Pokeeni ushindi, pokeeni baraka na pokeeni nguvu ya sala, kwa sababu sala ndio silaha yetu. Sala ndio kila kitu katika mikono mwetu. Napoenda kuwabariki, naomba tu Mungu awalinde na kuwakinga na mabaya ya shetani, na Mungu awape amani. Nenda kuwabariki. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo tena. Asanteni sana wana Padre Pio. Kweli ni kulipiza kisasi, ni maombi ya kulipiza kisasi. Usikubali tu watu kukutesa, usikubali watu kuwanga kwako, kuloga watoto wako, kuruka kwako uchi. Usikubali hizo vitu, watu wasikuchezee. Wewe ni mtoto wa Mungu. Piga maombi ya nguvu, ni silaha yako, na utaona mambo ambayo Mungu anaenda kutenda. Tumsifu Yesu Kristo. Na najua mkisali kwa nguvu, hata watu wengine kesho hamtasalimiwa. Kwa sababu gani? Watu watakuwa wameumia, watakuwa wamepigwa vita, na watajua umesali. Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni sana, ni Father Aga, na wapenda tuzidi kusali. Asanteni sana.